Majina naitwa Dorotea Lazaro.
Sasa kwa nini hutaki kwenda kwenye lile soko mliloandaliwa?
Kwanza ndugu mtangazaji, miundombinu mibovu. Sisi tunachohitaji watujengee stendi. Wakitujengea stendi tuko tayari. Hatuwezi kwenda kule na kati miundombinu wenyewe ieleweki. Tunaomba mkuu wa mkoa pamoja na rais asikie kilio chetu sisi wakina mama wenzie. Hatujaridhika na isitoshe ile pale ni kata nyingine. Tunaendaje kuingiza pesa kwenye kata nyingine? Inatakiwa na wao wajitegemee kama ambavyo tunajitegemea sisi. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Winifrida, sasa mmeambiwa mwende mkafanyie biashara kwenye soko lililoko Nsalala, lakini mpaka saa hizi nyinyi hamjatii wito, mpo mnaendelea kufanyia biashara eneo hili. Shida ni nini?
Ni kweli kule miundombinu haijakamilika na pia usafiri wenyewe uko mbali. Kwa kweli na muda na nini na taarifa zenyewe wametupa kwa wakati mdogo sana wa kusema tunaweza tukajiandaa. Pia leo wametunyanyasa sana wafanyabiashara wadogo wadogo, wametumwagia mboga, wametumbukiza mboga na nini meza zetu wametupia korongoni. Kwa kweli leo hatuelewi tufanye nini. Sisi ni wanawake, tunaomba serikali itusaidie pamoja na Magufuli na mkuu wa wilaya, tunaomba tusaidie.
Kwa majina unaitwa nani?
Tumaini Mwalongo.
Sasa shida ni nini kwenda kufanyia biashara kule?
Shida ni hii, sisi tunauzia hapa, tuko hapa, nasema twende kule chini, kule chini kule hakuna hata eneo. Nasema watu watoke mjini aende kule chini, atoke hapa ashuke na gari aende kule mjini kwa mguu, na nauli anapata pia nauli. Na hapa na mimi ni nyumbani pangu. Sasa hapa ni nyumbani pangu, nasema kama ni nyumbani pako peleka ukauzie ndani. Sasa nikauzie ndani, baada ya kuuzia sokoni uzie ndani. Sasa lete jina tukuone utaenda kwenye ofisi ya kata, wameandika na jina wamelipeleka. Sasa kama na biashara kauzie ndani.
Kwa majina naitwa Jennifer Abraham Mwakingo.
Sasa jamani, si mwende mkafanyie biashara kwenye soko mlilopelekewa kule,
Baba, kinachotutisha, kinachotushangaza ni hiki. Kule stendi hamna ya mabasi. Bado kule ni makaburini. Wakati kule ni sehemu ya makaburini, nafasi haipo. Na kule ni soko la watu wameshajenga, kila mtu ana hisa yake. Na sisi hapa tuna hisa zetu, na kule kila mtu ana hisa yake na ana meza yake na ameijenga.
Ni kata nyingine.
Wakitupeleka kule wanatupeleka kwenye meza ya nani? Kwa mfano mimi hapa Jennifer, nitaenda kwenye meza ya nani kule Utengule Nsalala? Na hii ni kata ya Utengule Usongwe, ila ni kata ya Nsalala. Kwa nini watuhamishe soko? Ina maana kila soko itakuwa linajengwa alafu wanahamisha watu?
kwamba lile yani kule wamejenga watu, serikali imejenga.
Ni watu wana nafasi zao baba. Serikali imejenga jengo la juu, lakini kila mtu ana nafasi yake, amejenga kwa tofali, ametengeneza kwa simenti, yeye mwenyewe kwa meza yake. Kila mtu ana kibuti chake.
Kweli?
Mbebaji wa mizigo naitwa Maneno Mwashuya, ndio nayebeba mizigo hapa.
Unaitwa nani? Sasa
Akitupeleka kule makaburini na kule stendi hamna, unafikiri tutaishi vipi? Mbebaji wa bazari wa kukaba.
nani?
Fasness Daudi.
Tunazungumzia swala la nyinyi kugoma kuenda kule. Tatizo ni nini? Kwa nini hamtaki kuenda kwenye lile soko?
Ni kweli baba, na maana mpaka saizi wametufanyia vurugu, wametunyanyasa. Hatujauza, yaani watoto tumewaacha nyumbani, hatujaacha kitu. Tunachoshangaa kule soko lile wanalotupeleka ni mbali na miundombinu haijakamilika. Hakuna stendi, hakuna hata barabara iliyotengenezwa nzuri kwamba tutasafirije. Ushuru tunatoa, ulinzi tunatoa, lakini tunashangaa leo tunanyanyaswa kwa sababu gani? Sisi ni wanawake, tunaomba mkuu wa mkoa aliangalia hili pamoja na rais. Tunalea familia jamani, leo watoto wameshinda njaa, hatuelewi tufanyaje, tutaenda wapi?
Hata hivi sisi ni wajane tu baba wewe.
Kwa majina wanakuita nani?
Doris Charles.
Unaizungumziaje sasa hali ya leo hii?
Mi hali ya leo kwa kweli haijanipendeza. Kwa sababu gani? Tunachukua mikopo, watu tunategemea tufanye biashara, tuende kurejesha marejesho. Mimi hapa nauza nyanya najumlisha. Soko lile kule wanatuambia tuende. Ukienda kwenye lile soko kwanza ni mbali, kwanza mazingira yenyewe stendi hamna. Mimi najumlisha nyanya, mtu aweza akatoka huko akaenda kunifuata kule kwa sababu ni mbali mno, hata stendi hamna. Usafiri wenyewe ni mgumu. Mimi nauza biashara ya nyanya ni muozo. Kwa hiyo tunatia huruma leo toka asubuhi hatujafanya biashara. Mafuta yenyewe yamepanda bei. Kwa mtu kutufuata kule ni mbali, na kata ile sio kata ya nani, ni kata Ni tofauti.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, ni eneo ambalo hawatakiwi kuwepo, wanatakiwa waende kwenye soko jipya, lakini mpaka sasa wapo hivyo. Sisi kama Mbalizi TV tutataka kujua ni kwa nini wapo mpaka sasa hizi. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina nakuita nani?
Oliver Lemskian.
Sasa serikali imewatengenezea soko Tunduma Road na wamewaambia muende kwenye hilo soko, lakini mpaka saa hizi nyinyi hamjaenda kule, bado mnafanya biashara hapa. Tatizo ni nini?
Kwanza cha kwanza kabisa kule hakuna stendi, stendi hamna. Kwa soko lenyewe liko kwa ndani kabisa. Halafu pia wametunyanyasa vikali mno sisi wauza biashara wadogo wadogo.
Kwa hiyo sasa shida ni stendi, shida ni soko.
Shida stendi hamna, na soko lenyewe liko mbali na sehemu husika.
Sehemu ya kuuzia sisi watu wadogo wadogo.
Sehemu ya kuuzia. Ngoja malize.
Habari yako?
Nzuri.
Mbona na furushi tena?
Hapa ni pakulia.
Mimi nimeona watoto wanakufa na njaa. Nimeona nizungushage pakwenda kukuuzia hapa.
Sasa kwa nini usiende kwenye hilo soko la Nsalala?
Nimeenda nimekuta hamna watu.
Hamna watu. Kwa ndo umeamua uanze kuzungusha. Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, hii ndo hali halisi kama unavyojionea kwamba lapsha lapsha leo imesababisha watu wengi waendelee kuwa bize sehemu ambazo sio rasmi. Hivyo mama ameona kwa kuwa kule chini wateja hamna, abebe kichwani aendelee kuzungusha. Hivyo endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza kipi kinaendelea. Nakuita nani?
Finance Godfrey.
Sasa wewe kwa nini hutaki kuenda kwenye lile soko ambalo mmeambiwa mwende?
Kule kwenye soko lenyewe tumeambia tuende. Sababu za msingi ni hizi hapa. Kwa sababu sisi hapa tunafanya biashara ndogo ndogo, tunajiuzia hapa kidogo kidogo. Wanakotupeleka kule ni mbali, pia usafiri unatusumbua kule. Soko lenyewe hawajatutengenezea mazingira sahihi. Alafu liko kata nyingine. Ndio maana tunashindwa kwenda kule.
Halina stendi.
Mazingira yamekaa vibaya.